Bila kupoteza wakati, kanisa sasa tumefika pale. Nataka nichukue fursa hii kwa heshima za Mwenyezi Mungu nimkaribishe kiongozi ambaye ataendeleza kuwakaribisha viongozi ambao wako hapa. Governor, kwa assembly yako ya Nairobi, kwa county assembly tuko na MCAs wa kanisa hili, washirika wetu wawili. Wherever you are, stand up. Kuna MCAs wawili kwa Nairobi County Assembly, washirika wetu wa ADC. Mwapigie makofi jameni. Asante sana, asante sana Mama Rose pamoja na Joyce. Tunawaombea pia Yesu awatende mema. Mheshimiwa Governor Sakaja mwenyewe, Sakaja mwenyewe, Your Excellency Sakaja, wewe ni governor wa ajabu, na sitaki kukupa sifa nyingi, nasema tu Yesu akubariki vile askofu amekuombea, mambo yawe sawa. Nataka nikuhitaji hapa mbele na kuita hapa mbele governor. Chukua nafasi ya kutuonyesha viongozi. Jameni, mpigie governor wetu makofi. Governor Sakaja. Asante sana, karibu.
Asante. Asante sana. Askofu wetu ambaye tunampenda sana, viongozi wa kanisa, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, viongozi ambao tuko nao, magavana wenzangu, wananchi ambao wanashiriki katika kanisa letu la Divine, Bwana asifiwe. Mwami itsominywe. Mlembe vosi. Tusalimiane kwa hewa jameni. Si leo ni siku ya furaha na ni siku ya kipekee. Your Excellency, tulivyokuwa tunapanga ibada hii, tulipoanza tulikuwa tunafikiria tufanyie Ngong Racecourse. Nikasema hapana, tukaribie. Tukasema Uhuru Park. Nikasema hapana, tukaribie zaidi. Sasa pali tuko mita 50. Inamaanisha ile ibada ambayo itakuja mwaka ujao utakuwa wapi? Itakuwa wapi? Hapa. So hii ya mwaka huu ni kionjo tu. Kuonja tu hii mazingira, hewa. Hewa ya huku iko aje, nyasi inakaa namna gani? Your Excellency, thank you so much. Tunakushukuru kwa kutupa heshima. Unajua rais wa taifa anahitajika mahali pengi sana. Sana. Lakini nilivyomuomba tu kwa niaba ya kanisa ya kwamba tuko na hii celebration miaka 73, sio chache, hakufikiria mara mbili. Alisema weka tarehe 27, kitu katokea akasema tarehe 3. Tumpigeni makofi jameni kwa kuwa na sisi. Yaani tangu Mungu ajenge Kenya, yani tangu Kenya ikue, hakuna rais amefanya ibada ya Africa Divine Church, kanisa la ADC Independent. Tulikuwa na wakoloni 1948, kwa kuwa na magavana hiyo siku, basi sijui McDonald, Manani, tukakuwa na Mzee Jomo Kenyatta, mlifanya ibada State House. Tukakuwa na Daniel Toroitich arap Moi 24 years, mlifanya hiyo ibada. Tukakuwa na Mwai Kibaki miaka 10, tulifanya hiyo ibada. Tukakuwa na Uhuru Kenyatta miaka 10, tulifanya hiyo ibada. Mwalimu wa Maths hapa ni wapi? Na huyu ni nani? Si tuko na Asla? We are really honored and grateful. Bishop wetu nakushukuru sana as my spiritual father. Tumetembea na wewe. Asante kwa maombi. Alikuja hadi kwa ofisi. Pia ilikuwa kwangu ilikuwa ni baraka kubwa. Kwa sababu pia tangu Mungu ajenge Kenya pia hakuna ofisi ya governor, bishop wetu ameingia, akakaa, akaomba, akaweka mkono. Na nyinyi mnajua hii kofia haiuzwi School Outfitters.
Inanunuliwa School Outfitters ama Haria Uniforms? Hii ilibariki.